Kwa mipango hiyo kama itakamilika yote, ninyi vijijini mtakuwa mnapata maji saa 24 kuliko hata wanapopata maji watu walioko hapa mjini. Hata saa hizi mkienda mkafungulia baadhi ya mabomba mjini, sijajua kama ni zamu ya maji leo. Kama sio zamu ya maji, basi mtakuta ndani hakuna maji. Hiyo ndio hali halisi ya maji mjini, lakini nyinyi vijijini mnapata maji ya kutosha zaidi, na mpango uliopo kwa kweli ni mzuri. Hakuna eneo ambalo utauliza ukakosa majibu kwamba hakuna mpango. Mpango upo. Kwa mfano, tumejaribu kuchimba visima vitatu pale na visima kadhaa hapa Itumbi. Visima vile hatukupata maji kwa sababu ndio hali halisi. Lakini sasa hivi tunataka tuhamishe maji, tuchimbe maji Matondo, kwa sababu Matondo tulipata maji pale. Tuchimbe visima Matondo, maji tuyahamishe ni kilomita 7 kutoka pale Matondo tuyapeleke mpaka yafike Itumbi, ili Itumbi nao wapate maji, na pale watakuwa wanapata maji saa 24 kama ambavyo Matondo pale wanapata maji saa 24. Msimamie makusanyo vizuri, hela ipatikane, na mwisho wa siku iwarudie ninyi wenyewe. Nishasema tangu mapema hapa kwamba tunataka maslahi na yenyewe tuyazingatie, lakini tutazingatia maslahi pamoja, kwanza tukusanye.
Kama ambavyo mkuu wa wilaya amezungumza, tuna vyombo jumla ya vyombo 8 wilaya ya Chunya. Na katika vyombo hivi vipo katika level tofauti kwa maana ya level za uendeshaji. Kuna vyombo ambavyo vipo level ya 4, kuna vyombo vipo level ya 3. Vile vyombo ambavyo vipo level ya 3 ni vyombo ambavyo kama Makongorosi, Ifumbo, ambao wenyewe maslahi yao kwa mwaka huu wa fedha 24/25 yameboreshwa. Lakini vyombo vinavyobaki vipo katika level ya 4. Mipango iliyopo ni kuendelea kuhamasisha vyombo hasa kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato. Kwa jukumu kubwa ambalo RUWASA tunaendelea nalo ni kuendelea kutoa elimu na kuwajengea uwezo hasa watumishi waliopo katika maeneo haya ambao wanasimamia miradi hii, ili kuhakikisha wanakusanya mapato ya kutosha na kutoa huduma ambayo inakuwa haina malalamiko yoyote, kwa maana ya utoaji wa huduma ambao maji yawepo kwenye maeneo hayo, ili huduma hiyo iweze kuboreka. Kwa hivyo tunategemea kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na maelekezo ya Waziri wa Maji ambaye alipita muda wake Mheshimiwa Juma Aweso, tunategemea kwa mwaka wa fedha ujao 25/26 vyombo vingi vitakuwa vimeboreshewa maslahi yao. Kwanza mwaka huu wa fedha tumeshaanza kujipanga, na ndiyo maana ya kikao hiki cha leo. Lengo moja wapo ni kujipanga ili kuhakikisha kama sio kuwafikia mkoa wa Kilimanjaro, basi angalau kuwa 60% au 70% ya makusanyo yanayopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Ndiyo sababu kubwa ya kikao cha leo kutoa maelekezo na kuwapa mafunzo mbalimbali, nyenzo mbalimbali za namna ya kukusanya wa mapato katika vyombo vyao. Na hivi ninavyoongea, ndugu mwandishi wa habari, kwa siku ya Jumamosi tutaanza kupokea mabomba kwa kwanza kuboresha eneo la Makongorosi kama kilomita 8, lakini kwa eneo la Itumbi ambao tunategemea kuchimba kisima pale Matondo, tumeshatangaza tayari kwa ajili ya kupata wazabuni wakandarasi kwa ajili ya kuchimba kisima pale. Na kwa eneo lingine ambalo mkuu wa wilaya amelizungumzia, eneo la Charangwa kwa ajili ya kupeleka maji Sangambi, tayari tumeshafanya usanifu na tupo hatua za kutangaza pia ili kuboresha huduma katika maeneo haya.
Ndani ya miezi mitatu niliyoweza kukaa Makongorosi, nimeweza kusajili wateja 104 ndani ya miezi mitatu, ambao ni wastani wa wateja 30 kila mwezi ambao wanajisajili kwa ajili ya kupata muunganisho mapya. Kwa dalili ninayoiona na kwa mwamko wa wateja wanapojitokeza kwa ajili ya kupata huduma majumbani, kuna uwezekano wa kuwa na wateja wengi na kuweza kufikisha makusanyo milioni 50 kwa mwezi. Mkuu wa wilaya ametoa vyombo vya vitendea kazi kwa baadhi ya vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii. Vyombo vile vilivyopata vifaa vile, vingine bado havijasimama, vimeweza kupatiwa kama kusapotiwa kwa ajili ya utendaji mzuri. Kwa vyombo vyetu kama sisi Makongorosi, ni chombo kilichosimama tayari, kinaweza kupata vile vyombo kupitia mapato ya ndani. Kwa tunamshukuru mkuu wa wilaya anavyotutia nguvu na kutusupport na kutupa ushirikiano wa 100% kuweza kufikisha malengo yetu. Tumeweza kuongoza mkoa wa Mbeya kwa chombo chetu cha Makongorosi. Kwa takwimu hii, kwa mwenendo huu, tutaenda kwenda kushindana na vyombo vingine ambavyo viko nje ya mkoa wa Mbeya. Hii ni moja ya motisha kubwa kwa mkuu wa wilaya anayotupa. Means unavyokusanya sana ndivyo maslahi yako yanavyozidi kupanda.
Kwa hiyo inatupa hamasa kubwa kwetu sisi wasimamizi. Kama meneja maji Makongolosi, nitahakikisha wateja wangu wanapata maji, nauza maji kwa wingi, nazalisha maji kwa wingi, na nafuatilia madeni na makusanyo kwa ajili ya kupandisha mapato yangu. Kama tumeweza kuongoza kwa mkoa wa Mbeya, tunaamini tunaweza kuongoza hata kwa mikoa mingine. Tunaweza tukawa washindani katika mikoa mingine. Mfano kwa sasa mkoa unaoongoza tunaona Kilimanjaro, vyombo vyao vimesimama, wanakusanya mpaka milioni 500, milioni 200. Hata sisi inawezekana kwa mipango hii, kwa udhubutu huu na kwa malengo ambayo anayo mkuu wa wilaya na meneja wetu wilaya, tunaamini tunaweza tukafanikiwa na kushindana na vyombo vingine ambavyo viko nje ya mkoa wetu.
Jambo ambalo nawaambia wanachunya, kwanza waiamini serikali yao, lakini pia waamini taasisi ya RUWASA ambayo ndio ipo hapa yenye jukumu la kutoa huduma ya maji. Kwa ilani ya sasa ya mwaka 25-30 tuna imani katika vijiji 17 vilivyobaki kwa maana ya wilaya Chunya vitakuwa vyote vimepata huduma ya maji. Hivyo tutaenda kuondokana na hii adha ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.